Mdhamini mkuu wa Yanga SportPesa ameondolewa katika jezi za Yanga katika kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu katika kombe la shirikisho barani Afrika wao tayari wana mdhamini wao ambaye anashughulika na kampuni ya kubashiri. Hivyo Yanga wamemtafuta mdhamini mwingine ambaye ni kampuni ya Haya, na Yanga leo hii wamesaini mkataba wenye thamani ya shilingi bilioni 1.5 kama mdhamini mkuu wa kombe la shirikisho barani Afrika, kampuni ya Haya. Na SportPesa itabakia katika mashindano ya Tanzania tu, lakini katika mashindano ya CAF SportPesa ameondolewa na ameingia Haya. Na leo hii tukio hili limeenda sambamba na Yanga kuzindua jezi rasmi ambazo zitatumika katika kombe la shirikisho barani Afrika. Jezi nzuri kwelikweli ambazo zimeenda sambamba na tukio hili la mkataba wa Yanga wa shilingi bilioni 1.5. Hizi hapa ni baadhi ya picha za jezi mpya za Yanga ambazo zitatumika katika kombe la shirikisho. Hebu tazama, acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.